Mtazamaji, nimerejea kwenye awamu ya kwanza ya mazungumzo ambapo hii leo kwa takriban dakika 10 hivi tunafanya mazungumzo kuhusiana na ushuru na kulipa kodi, na hivyo basi ndani ya nyumba ninaye yule ambaye ni mgeni wangu ambaye ashafika ili kuweza kunisaidia kudadavua masuala haya ambaye ni Albert Kungu ambaye ni mtaalam wa masuala ya ushuru. Shukran sana kwa kuweza kufika, na moja kwa moja tunaingia kwenye mjadala wa siku ya leo. Wakati ambapo tunasema kwamba tunalipa ushuru, wanasema kwamba ama Wakenya wanasema tunalipa ushuru tujitegemee. Lakini kuna wale watu ambao wanasema mimi sina kipato chochote, na iwapo sina kipato chochote labda sina haja ama sina hitaji la kuweza kulipa ushuru ama kulipa kodi. Hilo utatuambia nini?
Kwanza wacha niseme asante kwa kutupatia nafasi ya kuambia Wakenya kuhusu ushuru.
Ndio.
Then kwa swali lako, ndio Wakenya wanafikiria kama hauna mapato then hufai kujaza return. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa kama uko na KRA PIN then kila mtu anahitajika kufile return yake by ile siku ambayo imepeaniwa ya kufile. So long as bora tu uko na hiyo KRA PIN na ni active KRA PIN. The reason tunasema kuna active KRA PIN kwa sababu kuna PIN zingine si active. For example, kama wewe ni mwanafunzi unaruhusiwa kuwa na KRA PIN ambao haitakuwa na hiyo requirement ya kufile return. So yule mtu ambaye atachagua achukue PIN ya KRA na ana mapato bado anaruhusiwa kufile return kwa sababu ni kisheria. Sheria inamuhitaji ajaweze kujaza hiyo return. Yes.
Wakati ambapo unasema ndio ni sheria lakini hana kipato, ajaze return ya aina gani?
Kwa yule mtu ana kipato kwa hiyo mwaka kama sasa hii tunajaza ya 2025, ataruhusiwa kujaza return inaitwa nil return. Na kwa sababu kama una kipato, jinsi gani utaweza kuelezana kwa ukuwa na kipato? Ni kuelezana ama kupeana hiyo ripoti kwa mwaka wa 2025 sikuwa na kipato. So unajaza tu nil return na ni hivyo. Yes.
Na labda kuna masharti gani wakati ambapo mtu ana file returns?
Masharti hata hakuna masharti.
Mpangilio labda.
Au mipangilio.
Ndiyo.
So mipangilio iko. Kwa example, kama ulikuwa na mapato, tunaelewa kuna mapato zingine ni za zinakuwa ni za kulipa ushuru na kuna mapato zingine si za kulipa ushuru.
Ndiyo.
So masharti ambayo ziko ni kulingana na mapato ambayo ulikuwa umepata kwa mwaka huo. For example, ama kwa example, kama ni wewe ni umeajiriwa, then ile sheria ama requirement ambayo itakuwa kwako ni ukuwe tu na form inaitwa P9 form ambayo inapeaniwa na mwajiri.
Ndio.
Kama wewe ni mtu wa mfanyibiashara, unahitaji tu kuwa na mahesabu. Unatengeza mahesabu na mahesabu itakuwa na imeripot, iko na inaonyesha mapato yako kama mfanyibiashara kwa hiyo miaka ilikuwa ngapi. Then kwa hiyo report pia kuna ripoti ya kuonyesha gharama yako ya hiyo biashara pia ilikuwa ngapi. Tayari ukiwa na hiyo ripoti unaruhusiwa kujaza hiyo return. Na kama wewe ni landlord ama uko na nyumba ambayo umepeana tenants, pia utafanya the same, utakuwa tu na hesabu ya kuonyesha kwa mwaka wa 2025 ulipata mapato ngapi kutoka kwa hizo rental na gharama zako za hiyo manyumba zilikuwa ngapi. With that, pamoja na hiyo, then unaruhusiwa kufile return. Yes.
Na ningetaka kujua kwa Mkenya yeyote ambaye ana file returns, labda deadlines ambazo wanafaa kufahamu hasa wakati wa kufile returns na labda wakati ambapo ni beyond ile time ama deadline ya kuweza kufile return ni zipi?
So tuko na wakati tukiongea kuhusu kufile return, tuko na zile return tuna file kwa mwezi.
Ndio.
Na pia tuko na zile return ambayo tuna file kwa mwaka. Kwa leo wacha tuongee kuhusu zile return tuna file kwa mwaka. So deadline zinakuanga mbili. Ya kwanza ni tarehe 30 wa Aprili wa kila mwaka, yafaa kuwa umelipa kodi zote ambazo yafaa ulipe kuhusiana na mwaka wa 2025. Na kufile return deadline ambayo imepeaniwa ni tarehe 30 wa June wa mwaka huu.
Kwa sahii tuko na siku kama 4 hivi ya kuweza kujaza hiyo return ya mwaka wa 2025. Yes.
Ningetaka pia kufahamu baadhi ya makosa ama mistakes ambazo wale taxpayers wanafanya hasa mara mingi ni kama zipi?
Makosa ni mingi. Kwa yule ambao ameandikwa, mara nyingi unapata mtu anaenda kufile ile return yake ya kuajiriwa, but afanye ile kwa kizungu tunaita confirmation. Sababu ukifile return yako kama ulikuwa umeajiriwa, kumbuka nimesema hapo awali kwa unahitaji kuwa na form inaitwa P9.
P9.
Na ile kitu KRA imefanya ni tayari hiyo ujumbe ambao ilitumwa na mwajiri wako tayari tuko na tayari umepewa hapo. So jukumu yako kama ulikuwa umeandikwa ni kuhakikisha ile ujumbe ambao KRA imepeaneo una just confirm ama unaangalia na kuhakikisha kwa kila kitu iko sawa, then una click on submit. However, tunapata cases ambao mtu anasahau, anafungua badala ya kuangalia ile nini iko pale mwisho ni sawa ama si sawa, yeye amefinya submit, then baadaye anatumiwa maelezo kwa unadaiwa ushuru. Haya, kwa yule ambao wako kwa biashara pia kuna makosa wao hufanya. Makosa ya kwanza ni hawafanyi hii hesabu. Kumbuka nimesema kama uko kwa biashara, kama wewe ni landlord, lazima ufanye mahesabu.
Ndio.
Na hii mahesabu ni kuhakikisha kuwa umeripot ama umeelezana kwa sheria, serikali the right income ama mapato yako ya kweli.
Ndio.
So watu wengi makosa wanafanya ni anaelezana mapato ambayo either iko chini ama kwa gharama anadai gharama ambayo ni zaidi ama gharama ambayo si ya biashara. So hizo ndio baadhi ya makosa ambayo Wakenya wanafanya. However, tunawaambia hakikisha kabla ujaze hiyo return, hakikisha uko na ile rekodi kamilifu. Yes.
Nitatu anasema you owe ama labda una deni ambalo labda hujaweza kufanya, lakini nitauliza swali la kuna watu ambao hawaelezi ama Wakenya ambao hawaelewi hasa e-tims ni nini. Kwa manufaa ya mtazamaji, labda utueleze e-tims ni nini?
Sawa. So kuna hiyo kuchanganyikiwa kidogo, Wakenya wanafikiria e-tims ni ushuru mpya.
Ndio.
However, ama kwa ukweli, ile ukweli ni kwa e-tims ni njia ya kutoa risiti. Kumbuka ukiwa mfanyabiashara, sheria inasema kwa kila biashara ambayo unafanya upeane risiti. So e-tims si ushuru mpya. E-tims ni njia ya kutoa hiyo risiti ukitumia teknolojia. Na uzuri wa hii e-tims ni tayari ukiitoa hiyo inapelekwa ama ina transmitiwa directly kwa KRA. Hiyo ujumbe tayari inaenda directly to KRA. Then kitu kingine tunaweza tukasema kuhusu e-tims, haina gharama. Kitu tu unahitaji ni either kuwe na simu ama kuwe na kompyuta. Na ukiwa na hizo mbili unaruhusiwa kupiga risiti yako kiteknolojia in real time kwa wakati unaofaa. Ukipiga sahihi inaenda direct to KRA. Yes.
Na iwapo mimi kama